Sitofahamu zilitokea katika klabu zimepelekea mchezo wetu wa mwisho kupoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Hakuna mwana Simba aliyefurahia, kila mwana Simba na maumivu. Na ndio maana akiwa katika chombo, aidha mko baharini au nchi kavu, ikatokea bahati mbaya, aidha chombo kikatoboka, ikaonekana maisha ya watu yanakwenda kuteleleka, watu wanakwenda kupotea, kila mmoja atakuwa na maombi yake ya kumuomba Mungu. Ili Simba tukatengeneza umoja wetu, slogan ya Simba nguvu moja iwepo, lazima tukae pamoja tuzungumze. Tutakaaje pamoja? Maana yake lazima tushane katika mkutano mkuu, mkutano wa dharura, tukae tuzungumze katika haya. Mimi ndio la kwangu hilo. Swali la kutupia wewe, unakiri kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanadai bonus? Na kama walikuwa wanadai bonus kiasi gani? Na nani alikuwa na haki ya kutoa hiyo bonus?
Bana, tuko na Mikoi Kisugu. Salamu alaikum Kisugu, miongoni mwa mashabiki nguli na mwanachama wa kikosi cha Simba Sports Club wana Lunyes. Mimi nataka tuzungumze naye hapa akiwa anawakilisha wengi ambao hawatazami kama mnavyomtazama yeye, lakini kubwa zaidi nataka kujua kutoka kwake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mashabiki, kila mmoja kwa upande wake. Place ndizo ambazo zimewashtua watu wengi, kila unaona makundi yamekuwa tofauti tofauti, watu wanatamka haya, watu wanatamka haya, watu wanatamka haya, lakini inatajwa kuna wengine wadadisi wa mambo wanakwenda mbali zaidi kwamba labda huenda wana Simba mnapigana vita ambayo hamjui adui yenu ni nani. Mikoi Kisugu.
Ya, kwanza mimi nafikiri kwamba lazima nikiri kwamba wana Simba kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Na siku zote kwenye akili, watu wenye akili timamu wakianzia 10 mitazamo inakuwa haifanani. Na ndio maana wakianzia 10 mitazamo inakuwa haifanani.
Watu
Sisi Simba sio nyumbu. Simba sio nyumbu.
una maana gani?
Simba haina watu. Simba ina binadamu. Rashidi, nenda Mikumi pale. Nyumbu wakiwa 1000, Simba akae mbele akawakamata anawatafuna, lakini wote watapita njia hiyo hiyo. Simba ina watu na binadamu ambao wenye uwezo wa kutafakari mambo, na ndio maana kuna muda mwingine mpishano wa kimawazo lazima uwepo kwenye klabu. Leo ukisema unashangazwa na namna ambavyo mashabiki wa Simba kila mmoja anasema lake, wapeni hongera kwa sababu ni mitazamo, na mitazamo yao itakwenda, mwisho wa siku watatoka na jambo moja ambalo litaleta manufaa ndani ya klabu ya Simba. Wana haki ya kumuonyesha kidole kila ambaye anastahili kuonyeshwa kidole kwenye Simba. Waswahili wanasema uongozi ni jalala. Unapoamua kuwa kiongozi, kuongoza wale ambao wanastahili kuongozwa, baadaye wale unaongoza wakiamini unaweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi, wakakosa kufika kwenye nchi ya ahadi, lazima ukubali yale ambayo wanakuja kuyazungumza juu yako. Ili usizungumzwe, nenda kapambana kuhakikisha kwamba wanafika kwenye nchi ya ahadi.
Ukiwa na maana ya kwamba kama nchi ya ahadi ingekuwa imefikiwa haya yasingezungumzwa.
Yes. Simba tulicheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Kwa bahati mbaya hatukupata kombe. Wewe unaamini kwamba kuna mwana Simba alitoka hadharani kumuonyesha kidole kiongozi?
Hapana.
Maana yake kile kilichofanyika, kile walichokuwa wanahitaji wana Simba ndio wamefanyaje? Walizika nacho na walikipata. Lakini leo wameshindwa kupata ubingwa wa NBC. Tumekwenda kufungwa mara 5 na mtani. Wache wana Simba watoe nyongo zao. Wache wana Simba waseme. Hofu yako Rashid nini? Wakasema wapi?
Lakini sasa maswali ni kwamba watu wanajaribu kutazama kwa nini asiwe Mohamed Dewji na awe Murtaza Mangungu, na kuna wengine wanahoji kwamba kwa nini timu ikifanya vizuri unaonekana ni usajili wa Boss Mo kaweka pesa ya kutosha, timu ikifanya vibaya inakuwa Murtaza Mangungu.
Simba tuna mabadiliko makubwa ya uendeshaji kwenye klabu ya Simba. Haya mabadiliko yana pande mbili. Yana pande ya mwekezaji, lakini pia yana upande wa wanachama. Wanachama wana asilimia 51 ambayo mwenyekiti wetu ni Murtaza Mangungu.
Kwa hiyo kikubwa kinachotokea upande wa wanachama, lazima wataenda kuhoji kwa mwenyekiti wao. Sio jambo la ajabu.
Sasa hususan miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi ni yale madai ya mashabiki kwamba kuna miongoni mwa sababu zilizopelekea kupoteza kwa mtani mchezo wa tarehe 25, wachezaji walikuwa wanadai bonus.
Yawezekana ikawa kweli.
Sasa kama walikuwa wanadai bonus, maana yake watu wanajaribu kuhoji bosi fedha ana yeye bosi kawaida yake fedha anatoa.
Wewe mwandishi, mmoja kati ya waandishi kufanya research. Kwanza unakiri mwandishi wachezaji wa Simba walikosa bonus? Unakiri hiyo mwandishi? Maana yake kama hukiri, maana yake huna sifa ya kuwa mwandishi. Swali la kutupia wewe, unakiri kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanadai bonus? Na kama walikuwa wanadai bonus kiasi gani? Na nani alikuwa na haki ya kutoa hiyo bonus? Jibu mwandishi wewe.
Kwa namna ambavyo nimejaribu kuzungumza na wana Simba wenyewe,
Mwandishi, mimi nazungumza na wewe. Wewe ni mwandishi, unatakiwa uwe na taarifa kuliko mimi.
wana Simba wanasema wachezaji walikuwa wanadai bonus.
Sijakukatalia hilo. Wewe mwandishi unathibitisha hayo yana ukweli?
Kwa sababu sijazungumza na tajiri mwenyewe Mohamed Dewji.
Sasa kwanza mwandishi ni kufunza katika kazi. Nenda kafanye research katika ile jambo afu tuje kuzungumza ili tu balance story.
Nikaongea na Boss Mo.
Yes, baadaye tuje kubalance story.
We kwa upande wako ni unasemaje?
Siwezi kwa sababu wewe mwandishi umekuja kuniuliza. Mwandishi, siku kitaalamu kuna kitu kinaitwa kubalance story.
Sasa
Leo mimi nikizungumza nitazungumza kiushabiki ili story tuibalance. Rashidi, nenda kamtafute Boss Mo, ukishaonana naye nenda kamtafute Mutaza, ukishaonana naye tuje kubalance story.
kama ukinipiga mawe mimi hivyo Kisugu, hizi place mnaitisha za nini? Kama unanipiga mawe hivyo.
Kwani mimi nimeitisha place Rashidi, umekuja?
Mimi nimekufuata ofisini kwako.
Umenifuata ofisini kwangu tuzungumze nini?
Tuzungumze michezo bwana Kisugu.
Sasa unaposema unaitisha place Rashid, mbona nivalia makani unaonekana mimi nimeitisha place? Rashid, lazima tuzungumze ukweli. Kocha wa Simba Fadlu Davids aliwaambia wana Simba, moja ya sababu ya kufeli mwisho wa ligi ni mambo ambayo yako nje. Mimi niliamini kwa taaluma yenu waandishi wa habari mngetusaidia kuzungumza na Fadlu tujue mambo gani ambayo yanasababisha nje ya uwanja Simba tusipate matokeo mazuri.
Sasa mambo ya nje
Tulia Rashidi wewe, tulia wewe, acha wewe. Acha maneno yako Rashidi. Waandishi wa habari mmeshindwa kutimiza majukumu yenu. Siku zote kitaaluma kwenye uandishi wa habari unatafuta mwanzo ili mradi uweze kupata nini? Story. Mwanzo ameshautengeneza Fadlu Davids. Alafu leo unatoka unaacha kumuhoji Fadlu Davids, unakuja kumuhoji Kisugu. Eti kweli wachezaji wamekosa bonus?
kwa sababu nakuwa nafahamu ni miongoni mwa watu ambao kwanza una platform unawasiliana mpaka na viongozi. Wewe namba mpaka za kina
Rashidi, kazi ya uandishi wa habari ni kazi ya taaluma. Na moja, kuna sheria moja mnaikiuka sana waandishi wa habari, kubalance story. Tulia wewe, njoo nitakufundisha. Mimi nimekaa pale chuoni. Baadhi yenu waandishi, sio wote, mnashindwa kubalance story. Vyanzo vya habari vipo, lakini hamtaki nyinyi habari.
ni kama wewe Kisugu ni chanzo cha habari. Ndio tunazungumza hapa, wana Simba wanakusikiliza kwa sababu kuna watu wapo Kigoma huko, kuna watu wapo Mtwara wanataka kusikia Kisugu kwa sababu anawasiliana na Mangungu, Kisugu anawasiliana na Trageni, atuambie hiki kinachoendelea huko ni nini?
Kinachoendelea Simba Sports mwaka huu tumepoteza ubingwa wa NBC dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam. Tulia Rashid, wewe unauliza kinachoendelea nini? Mbona kwa na haraka? Wewe tulia, mimi ndo nitakutuliza bwana. Mimi ndo Ali Mikoi almaarufu Kisugu. Waambie tumepoteza ubingwa wa NBC na tumefungwa mara 5 na mtani. Inauma na inaumiza. Hatukutarajia na wala hatukufikiria. Sitofahamu zilizotokea katika klabu zimepelekea mchezo wetu wa mwisho kupoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Hakuna mwana Simba aliyefurahia. Kila mwana Simba na maumivu. Na ndio maana akiwa katika chombo, aidha mko baharini au mchikavu, ikatokea bahati mbaya, aidha chombo kikatoboka, ikaonekana maisha ya watu yanakwenda kuteleleka, Watu wanakwenda kupotea, kila mmoja atakuwa na maombi yake ya kumuomba Mungu. Mwingine atamkumbuka mama yake, mwingine atamkumbuka baba yake, lakini mwingine atamkumbuka Mungu aliyemuumba. Kwa hii taharuki iliyotokea, kila mwana Simba ana haki ya kuzungumza anachokizungumza. Rashid yako kwa tu unanenepa tu.
Kisugu, tuzungumze, tuende kwenye mustakabali wa jambo, kwa sababu miongoni tumezungumza mengi, lakini watu wapate ubongo, chakula cha ubongo. Wanaodai wanataka kuona Murtaza Mangungu akiachia ngazi, kwa upande wako, mimi sijakusikia, kwa upande wako Mangungu akiondoka ndio suluhu ya hiki kinachoendelea ndani ya Simba?
Sasa swali hilo ungeuliza wale ambao wanataka aondoke.
Wewe sasa Kisugu.
Mimi nimesema aondoke? Mimi nimesema abaki?
Sasa wewe
Ngoja kwanza. Mimi nishasema aondoke? Mimi nishasema abaki?
kwa hiyo uko katika
Ngoja kwanza. Haya maneno nimeshatumia.
bado hujasema.
Sasa ukitaka kuniuliza wewe uko upande gani, mimi nilisema upande wa kwangu mimi nasema hivi.
Sawa basi
Management ya Simba, management ya Simba iandae mkutano wa dharura kukutana na wana Simba.
alafu lengo la kwenda kukutana, maana lazima kuwe kuna lengo.
Kuna sitofahamu zimetokea, kila mmoja anakwenda kuzungumza la kwake. Ili Simba tukatengeneza umoja wetu, slogan ya Simba nguvu moja iwepo, lazima tukae pamoja tuzungumze. Tutakaaje pamoja? Maana yake lazima tushane katika mkutano mkuu, mkutano wa dharura, tukae tuzungumze katika haya. Mimi ndio ya kwangu hilo.
Lakini upande wa mwenyekiti kuondoka,
Rashidi, si umeniuliza mimi?
si ndio nasema haungi mkono?
Umeniuliza, majibu yangu umeyasikia?
Si ndio unasema sasa hivi wewe upande wa mwenyekiti kuondoka wewe huungi mkono?
Majibu yangu umeyasikia?
Hapana, si ndio unanijibu sasa?
Nimesema mimi naiomba management ya Simba, au kwa sababu neno management Rashidi kwenda shule linakupa shida.
Labda ulitumia kwa Kiswahili.
Uongozi sio kiongozi, uongozi wa Simba uandae mkutano wa dharura na wana Simba waweze kuzungumza ili kuondoa sitofahamu ndani ya Simba.
Sawa. Si ndio sasa kwenye upande wa wanaotaka mwenyekiti aondoke na wanaotaka abaki, wewe uko upande gani?
Hayo mawazo yao, kila mmoja na mawazo yake. Mawazo ya kwangu mimi, napeleka maombi kwa unyenyekevu kwa management ya Simba, wana Simba tukae tukutana kwenye mkutano wa dharura.
Lakini kwa swala la mwenyekiti kuondoka wewe hauungi mkono.
Mawazo yangu mimi, mtazamo wangu mimi ni kuiomba management ya Simba. Wewe umekwenda shule?
Najua kusoma na kuandika.
Unajua nikizungumza management inamaanisha nini?
Si umesema uongozi?
Atumia Kajenjere TV, mulika kaa hivi, waambie management ya Simba maombi ya Kisugu ni haya, waambie
Kwamba maombi ya Mikoi Kisugu ni mkutano
mkuu au mkutano wa dharura.
kwa ajili ya kujadili.
Hii sio fahamu ambayo ipo mbele ya wana Simba.
Sasa hapo mimi ndo nikasema sasa nifahamu kutoka kwako hao wanaotaka mwenyekiti aondoke. Wewe mtazamo wako, wewe kwa upande wako ni uko upande gani?
Viongozi wa Simba waitishe mkutano wa dharura.
Ndio utakakwenda kuamua huko.
Ndio mimi upande wangu
Kwa hiyo kule ndani ndio utakakwenda kuamua kwamba mwenyekiti aondoke au abaki.
nasema hivi, mtazamo wangu mimi ni kuitisha mkutano wa dharura, tukae pamoja wana Simba tuzungumze.
Hilo sawa, hilo nadhani kwa hiyo wewe hapo uko katikati kwenye ile ya mwenyekiti kuondoka.
Mtazamo wangu mimi ni kuitisha mkutano wa dharura, wana Simba tukae tuzungumze.
Sawa. Kwa hiyo bana, kumbe kwa hiyo ni kwamba kwenye swala la mwenyekiti kuondoka wewe ukubaliani nalo.
Mtazamo wangu mimi ni kukutana wana Simba kwenye mkutano wa dharura.
Lakini si mtazamo wako si mwenyekiti kuondoka.
Mtazamo wangu mimi na uomba kwa unyenyekevu uongozi wa Simba kuitisha mkutano wa dharura.
Sawa, hilo tumemalizana nalo. Nimalize la mwisho. Bana, ni kweli mnaweza kuwa mnapigana vita ambayo nyinyi adui hamumtambui?
No comment.
Kwamba mnamtambua adui yenu?
No comment.
Kwamba wakati huu ambao mnaendelea, watu wanaendelea kuitisha press, press ni nyingi na sisi tunaziona, wakati kwamba adui hatambuliki ni nani?
No comment.
Sasa no comment Kisugu itatosha, no comment wakati tunaona press kila siku.
No comment, nayo jibu no comment.
Tiba ya haya sasa yanayoendelea,
Tutakutana kwenye mkutano wa dharura klabu ya Simba, tutakwenda kuzungumza mambo yatakaa sawa.
hiyo ndio itakuwa tiba.
Yes.
Lakini kuna watu wanataka mwenyekiti aondoke.
Sawa, watu mimi nasema tukutane katika mkutano wa dharura tuweze kuzungumza.
Lakini sawa, kuna namna unawanyima haki wapenzi wako na wanaokutazama, kwa sababu wanataka kusikia Kisugu yeye anasemaje Kisugu.
Wananisikia mimi na wanayenitazama mimi, Ni kupeleka maombi kwa uongozi wa Simba kuandaa mkutano wa dharura.
Boss Mo ametoka kutweet ametoka kucomment kwenye akaunti yake ya Instagram, ameandika pale kwamba siku zote ukweli una marafiki wachache. Watu wameumiza sana kichwa. Anamaanisha nini?
Mimi nafikiri ungemuuliza mwenyewe ndio angekuwa na majibu sahihi. Sasa ka comment yeye, mimi ndio nimtafsirie kweli.
Si ndio tunasema boss kaposti pale na tumeona watu wote. Nadhani hata
Bahati mbaya nikushukuru sana Rashid, mimi kwa sijaona. Nafikiri nipe muda nami nikaangalie, nikae niangalie yale maandishi alivyoandika. Kisheria tunaweza tukatafsiri jambo pale. Kwa hiyo nipe muda katika hilo.
Imeandikwa kwa Kiingereza pale akatafsiri kwa Kiswahili kwamba ukweli una marafiki wachache, lakini ile ametoa kwenye aya ya Imamu Hussein.
Yeye atakuwa na majibu sahihi alichokiandika.
Lakini neno ukweli una marafiki wachache neno dogo tu Kisugu.
Yeye ndio anajua maana nzuri.
Boss Mo.
Yeye ndio anajua maana nzuri na tafsiri halisi na alichokiandika.
Sawa bwana, tumalize kwa mara ya mwisho bwana, tuachane na hilo. Bwana Kisugu bwana, miongoni mwa tukio kubwa ambalo lilikuwepo juzi ni paredi la wananchi Young Africans, na paredi lenyewe bwana lilikuja likafunga mitaa ya Msimbazi pale, lakini mwana Simba pekee ambaye alionekana ananyanyua kombe juu ya gari la Yanga ni Mchome Mapovu. Na ikatajwa kama mwana Simba pekee ambaye amenyanyua makombe msimu huu. Uliliona kwanza tuanze, uliliona paredi lenyewe?
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Na siku zote ukimwona kenge anapenda sana kuishi baharini au kwenye mto. Si ndio? Anaishi kwenye mto kenge, si ndio? Akija baharini mvua ikinyesha anakimbilia wapi? Akitoka nchi kavu. Mvua ikinyesha anakimbilia wapi?
Kenge.
Kenge anaishi kwenye mto.
Kenge anakaa mtoni.
Akaamua kuja kutalii nje nchi kavu. Mvua ikinyesha.
Anakimbilia huko kwa mtoni alikokuwa.
No comment katika hilo.
Kwa hiyo pale kwenye ule msafara
Nimesema Rashidi, kwenye msafara wa mamba na kenge wamo kwa sababu wanafanana.
kwamba kenge na kodi kwamba kenge na kenge bana, kenge na mamba wanafanana eh?
Kwenye msafara wa mamba na kenge wapo.
Sawa, nikasema vipi uliliona parade lakini?
No, sikuliona.
Kisugu bwana, tafadhali bwana. Nani parade
Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mimi sasa hivi nimekuwa mshabiki sana wa basketball. Na nimekuwa muumini sana, mshabiki sana wa timu moja inaitwa Dar. Kwa hiyo hiyo siku ambayo nyinyi mnaifikiria paredi, mimi nilikuwa naifikiria timu yangu ya Dar City ilikuwa inacheza volleyball. Kwa hiyo mimi sikuwa mmoja wa shuhuda wa kushuhudia.
Bana umehamia siku hizi, umehamia kwenye basket.
Yes, mimi mshabiki wa basket, naangalia basket na mimi ni mshabiki mkubwa wa Dar City.
Mbona ghafla?
Wewe tu nijue Rashidi, mimi nacheza mpaka basket. Nacheza, mimi ni mchezaji mzuri wa basket. Ukitaka nikupe picha zangu ziko kwenye simu. Na nimekuwa mshabiki nguri wa Dar City.
Kwa sasa masuala ya football umeachana nayo kidogo.
Unanisemea?
Si juzi uliposema kwamba wakati watu wanashangilia parade wewe ulikuwa
Juzi nilikuwa nafuatilia basket.
si ndio?
Nilikuwa naifuatilia timu yangu Dar City.
Mimi ndo nikakujuza sasa bwana. Mimi ndo nikakujuza bwana parade
Sasa wewe ndio unatakiwa unipe story kilichoendelea nini, kwa sababu mimi sikushuhudia kwa macho.
ndio nakujuza bwana parade lilifika mpaka mitaa ya Msimbazi.
Ndio mjini, huwezi ukatenda mchafukoge bila kupita mjini.
Baada ya kufika mitaa ya Msimbazi bwana, watu walikuwa ni wengi kweli kweli, watu wa kutosha, ndo nakujuza hiyo.
Watoto wote wenye nidhamu wanaishi mjini wakirudi kijijini lazima waende kwa babu yao ambao ndio wanajua mfalme. Kwa hiyo kama walipita, wamekwenda kutimiliza taratibu za heshima kwa heshimu wakubwa wao. Kwa sababu sasa hivi ukiambiwa timu bora ni Simba Sports, ubora wake unapatikana kwenye bara la Afrika. Ni timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Lakini
Achia Rashidi. Unataka kusema hajasema.
kwenye ligi ya Tanzania
Ligi kuna babu na mjukuu, kuna baba na babu, mkubwa nani?
ya Tanzania babu
Afrika na Tanzania kubwa ipi?
Afrika bara, kwa nini ilingana?
Nisikilize, nani mkubwa sasa? Namba 5 Afrika na ubingwa mkubwa nani?
Sasa mimi hapa
Rashidi sikiliza, nafunga sasa hivi mic.
hapana, tunamalizia.
Nafunga Rashidi. Swali nakuuliza, kuna mkubwa Tanzania na kuna mkubwa katika bara la Afrika. Hapa mkubwa yupi?
Ukizungumzia bara la Afrika na Tanzania, bara la Afrika ni kubwa Kisugu.
Simba na Yanga kwenye bara la Afrika mkubwa nani?
Simba na Yanga kwenye bara la Afrika.